Ni mchezo ambao ulikuwa mzuri, mchezo ambao timu zote zilikuwa zinapishana, waligawana nyakati. Kuna nyakati ambao Stars tuliona wakitengeneza nafasi, wakishambulia na wakimiliki mpira, na kuna muda tuliona Madagascar nao wakifanya hivyo hivyo, lakini mwisho wa siku timu ambayo ilikuwa makini katika kutumia nafasi yake nyingi, Stars imeweza kupata idadi kubwa ya mabao kulinganisha na Madagascar, ingawa bado kuna maeneo ambayo kama timu pengine mwalimu kama ambavyo mwenyewe ameyasema baada ya mkutano, kwa katika mkutano wake na waandishi habari baada ya mechi, anatakiwa kuyafanyia kazi. Moja ni swala la wachezaji, concentration ya wachezaji, swala la ile namna gani wanavyokuwa na mwitikio ndani ya uwanja. Tumeona kuna muda baada ya kupata mabao mawili walikuwa kama wameshusha tempo yao chini na wakawaruhusu Madagascar kutawala mchezo na wakaweza kusawazisha zile goli mbili. Kwa hiyo eneo kama hili, kama tutakuwa tunacheza na timu za daraja la juu kama hizi, hii inaweza ikatugharimu, lakini bahati nzuri mwalimu mwenyewe Kim na benchi lake la ufundi wameliona na wameahidi watalifanyia kazi katika mechi zijazo. Kwa hiyo naamini kama walimu wameweza kubaini matatizo na wenyewe wamekiri na wamepanga kuyafanyia kazi, naamini inawezekana tukafanya vizuri katika mashindano haya kufuzu, kwa sababu tumeona hata katika mechi hizi za timu zingine bado ile makali ambayo tuliyategemea kwa baadhi ya timu hatukuyaona. Kwa hiyo hii ni faida kwetu, wakati ambapo wengine wana struggle kurudi katika ubora wao na ufiti wao, sisi tunaweza tukatumia nafasi hiyo kama fursa na tuweze kufanya vizuri, tuone mwisho wa siku tutavuna nini katika mashindano haya ya kufuzu.
Miongoni mwa magoli ambayo tumefungwa, wengi wao ama wengi wa mashabiki wa timu ya taifa ya Tanzania wanamlaumu kidogo Aishi Manula kutokana na magoli ambayo amefungwa mara kwa mara, ni magoli ya kujirudia. Tatizo liko wapi kwa Aishi Manula? Ni wakati sahihi yeye kumpisha mtu mwingine kuweza kukava nafasi yake?
Bado unajua kama ambavyo unasema, yani unajua shida kubwa iko sehemu moja kwamba tunaweza tukamlaumu Aishi labda kwa kuonesha kwamba labda amefungisha, lakini bado kama ni kweli amefanya hilo kosa, ingawa siamini kwamba ametufungisha, kubadili au labda kumpisha mtu mwingine bado inaweza sio suluhisho. Kama kosa limetokea, suluhisho nadhani ni kumjenga awe imara zaidi, kwa sababu wakati mwingine pia kubadilisha badilisha makipa sio jambo zuri, kwa sababu mwisho wa siku kipa ni nafasi nyeti na ni nafasi ambayo mtu anatakiwa acheze mfululizo. Kwa hiyo mimi binafsi naamini katika mpira binadamu sio roboti, kuna wakati anafanya makosa na kuna wakati anafanya vizuri. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba makosa yanapotokea kama lile, lazima timu kama timu ni kosa ambalo inabidi iwajibike timu kwa pamoja, kwa sababu ile faulo kama isingefanyika pale, maana yake wapinzani wasingepata na wasingefunga. Kwa hiyo makosa yanaanzia sehemu ya kwanza ambako mpira ulipotelea mpaka likaja kufanyika ile faulo na mpaka tukaja kufungwa. Kwa hiyo kama Aishi, kama mchezaji, kama binadamu mwingine ana makosa yake, lakini timu nzima inapaswa kuwajibika kwa magoli ambayo tumefungwa leo. Si sehemu ya kumshushia lawama mtu mmoja, kwa sababu naye alikuwa na nyakati zake nzuri ambazo kama asingekuwa makini tungeweza kupoteza. Kwa hiyo huu ni mpira na hakuna mchezaji ambaye anaingia kwa target kwamba lazima nikafungishe.
Imekuwa ndoto ya Watanzania wengi sana kufika hatua ambazo timu mataifa ya Afrika pia yanafika. Kufika ama kufuzu kombe la dunia ni ndoto ya Watanzania wengi. Unadhani kwa performance ambayo tumeonyesha kwenye mechi hizi mbili tatu tunaweza kufika kwenye nchi ya ahadi?
Leo ni mechi ya pili, bado mechi nne mbele. Mechi nne ni nyingi. Tunakutana na timu ambazo zina uzoefu mkubwa nje na ndani ya uwanja. Tunakutana na timu ambazo zina wachezaji wa daraja la juu kulinganisha na sisi. Jambo la msingi kwa sasa tusiipe pressure timu. Kama nafasi ikija ni nafasi nzuri na ni fursa ya kipekee na tunatakiwa tujivunie, lakini tusilazimishe ije, kwa sababu mwisho wa siku tunapoilazimisha ije tunaifanya timu hiyo katika pressure kubwa na tunajikuta tunafanya vibaya. Tumeshaona huko nyuma tushaikuwa katika nafasi nzuri ya kusogea, lakini kutokana na pressure ambayo tumeipa kwa timu tukashindwa kufanya vizuri. Kwa hiyo jambo la msingi kwanza ni kuhakikisha kwamba tunaipa nafasi benchi la ufundi linafanyia kazi mapungufu yake, hatuwaiki wachezaji katika mazingira ya pressure kubwa na kuwafanya wachezaji wacheze katika namna ambayo watakuwa hali yao kujiamini itakuwa katika hali nzuri, ili waweze kutupatia kile ambacho pengine tunakiota, kwa sababu huu ni mpira na kila timu inajiandaa na kila timu inajifunza kutokana na kitu ambacho imekipata katika mchezo husika. Bado kundi letu ni gumu, tunacheza na Benini, DR Congo na Madagascar ambazo zote zimetuacha mbali katika viwango vya ubora, lakini bado sio excuse kwetu, tunatakiwa tujipange, tujifanye vizuri. Kama tutavuna pointi 9 nyumbani, tumeanza leo pointi 3, bado pointi 6, tunaweza tukafika nchi ya ahadi. Ingawa bado nasema kitu kimoja kwamba sio jambo, yani isiwe lazima Kwa sababu bado tunahitaji kusogea zaidi kwa mpira. Tunahitaji vitu vingi sana, tujipange vilivyo na tujiandae kwa muda mrefu ili kufuzu kombe la dunia. Hiyo ni jambo la kawaida. Lakini leo hii tusifanye kwa kulazimisha, bali kama nafasi itakuja kutokana na kile ambacho tumekitengeneza na tumekiandaa, itakuwa ni jambo jema. Kwa hiyo tusijipe pressure kubwa na tusitengeneze pressure kubwa kwa timu. Tunaongoza kundi, ni jambo la kujivunia, ina faida kwetu kwa sababu itatupandisha kwenye renki za ubora na itatengeneza hali ya kujiamini kwa wachezaji. Hapa tulipoishia tuendelee, tupaendeleze, lakini tusilazimishe kuruka au kutembea wakati bado tunatambaa.
Charles, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.